Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na baadhi ya vitu ambavyo tumekutana navyo huko mtandaoni. Na vitu hivi bwana si jambo lingine, ni kufuatia Harmonize Konde Boy kumintroduce mpenzi wake mpya kabisa. Nadhani utakuwa umekutana na hizo habari kwamba Harmonize bwana ameamua kumintroduce mpenzi wake ambaye huyu bwana ni mtu wa gym kama the way ambavyo yeye alivyo, au tunaweza tukasema kwamba ni mtu wa gym kama the way ambavyo ex girlfriend wa Harmonize alivyokuwaga, namzungumzia Kajala. Bwana huyu ni mwanadada kutokea pande za South Africa na jina lake katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram anafahamika kwa jina la Auntie Molly. Hilo ndo jina lake huko mtandaoni, katika mtandao wa Instagram. Huyu dada bwana ni gym trainer, yani ni mwalimu wa gym. Umeona bwana, hiyo ndio kazi ambayo inasemekana ndio anayoifanya au bwana. Lakini pia vile vile ni content creator kwa sababu tunajua kabisa kwamba hawa ma gym trainers mara nyingi pia huaga wanakuaga ni ma content creator kwa ajili ya kukutana au kufikisha content zao kwa wanafunzi wao ambao wanawafundisha. Kwa hiyo basi the same kwa huyu bidada Auntie Molly, na yeye pia ni gym trainer lakini pia ni content creator huko mtandaoni. Mwanadada huyu ni raia wa Afrika ya Kusini. Nadhani Harmonize mwenyewe atakuja kutoa maelezo zaidi kuhusiana na mahusiano yake na huyu bidada, lakini kinachofahamika kwa sasa hivi baada ya kujificha ficha kwa muda mrefu, Harmonize ameamua kureveal kwamba yuko katika mahusiano na huyu binti, na kwa kifupi ni kwamba amegain popularity ya hali ya juu. Watanzania wamempokea, wengine ndio hivyo tena hawajampokea, kama unavyoelewa kwamba kumekuwa na mixed feelings. Yani mara nyingi mambo yanakuwaga hivyo, ukiwa na bebe mpya kuna watu watampenda, kuna watu hawatampenda, hususani ukizingatia kwamba hii bwana ni business ya music. Sasa kwenye swala zima la showbiz lazima mashabiki nao pia wajihisi kama vile wana haki ya kuja kutoa maoni yao kuhusiana na mpenzi mpya wa msanii wao pendwa. So hicho ndicho ambacho tumekiona bwana, ni kwamba Harmonize Konde Boy mambo yamekuwa ni moto kweli kweli kwa upande wake. Ni kwamba huku wadau wengine wamesema kwamba binti ni mzuri, anaendana naye kwa sababu vigezo na masharti vimezingatiwa. Ni binti ambaye yuko na shepu, lakini pia ni mtu wa mazoezi kama the way ambavyo Harmonize alivyo. Lakini pia kuna wengine bwana wamekuja kusema kwamba bwana huyu binti amekuwa bouncer mno. Kwa hiyo watu wanahoji kwamba je, ni mpenzi wa Harmonize au amekuja kuchukua nafasi ya bodyguard wa Harmonize ambaye ni Mudi Mnyama. Maneno hayo ya watu wa Instagram kama unavyofahamu.
Moment I've been dreaming of my whole life.
Kwa hiyo leo hapa bwana, nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na mapokezi ya mwanadada ambaye ndiye mpenzi mpya wa Harmonize kwa mujibu wa mashabiki zake huko mtandaoni. Harmonize walichokuja kukizungumza, niko hapa kwa ajili ya kusomea baadhi ya comment ambazo zimejitokeza au zimetrend zaidi huko mitandaoni.
Forever I'll be if there is nothing there. Feel
Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Lutsi Said 45 amesema kwamba bwana mpenzi mpya wa Harmonize akivaa nguo anaonekana na six pack, alafu akivaa topu anaonekana na flat tummy. Harmonize hapa hapana bwana, he, sisi kama mashabiki zako tuna haki ya kuchagua nani uwe naye na nani usiwe naye, huyu hatumtaki. Wabongo wanakuambia kwamba hawamtaki huyu girlfriend mpya wa Harmonize wao kama mashabiki kutokana na kwamba ana six pack. Lakini pia vile vile Abi Kubanga bwana, hapa kuna post ameiandika, ameandika kwamba bwana, ukiachana na nyashi, kitu kingine kinachozingatiwa ni rangi. Ukiwa mweupe labda uwe mzungu, lazima uwe mweusi.
Sunshine.
Hiyo ni kwa mujibu wa Abi Kubanga, anadai kwamba Harmonize anazingatia pia vile vile rangi ya mwanamke, anapenda sana wanawake weusi, weupe labda wawe wazungu, lakini hawa wa hapa na pale wa kuchovya au wa kujichubua, konde afagilii.
Lakini pia ukiachana na hiyo, pia Bikubanga kaja kaposti tena akiwa huyu Miss Molly akiwa yuko gym na HARMONIZE. HARMONIZE anapiga push up, binti anamrecord. Bikubanga ameposti hiyo video alafu akasema kwamba bwana, leo ndo nimegundua kwamba kwa nini Konde alitengeneza gym nyumbani kwake.
We are one, and like you.
Wadau wanakuambia kwamba HARMONIZE alitengeneza gym nyumbani kwake pale pamoja na saluni na nini. Kuna kigorofa kingine kiko pembeni pale Konde Village ambacho HARMONIZE aliamua kukidesign chapchapu. Kumbe lengo ni kutokana na kwamba yeye tayari alikuwa ameshapata mwanamke ambaye ni mtu wa mazoezi haswa. Kwa hiyo Konde akaamua kutengeneza gym nyumbani kwake. Comment ni nyingi kama nilivyokuambia mtazamaji wa Trend TV. Comment nyingine ni hii hapa. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, huyu kiukweli si hata huyu siku akikasirika atatupiga wote daa nzima.
That's how I do.
Kuna mdau hapa amekuja kucomment hivyo kwamba huyu mpenzi mpya wa HARMONIZE siku akikasirika anaweza akaitandika daa nzima akawapiga wote. Mdau mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, hivi huyu ni mpenzi wake au ni mrithi wa Mudi Mnyama yule bodyguard wake?
Curious.
Kuna mdau amekuja kuuliza hivyo kwamba bebe mpya wa HARMONIZE ni mpenzi au ni bodyguard au ni mrithi wa Mudi Mnyama bodyguard wa Konde Boy. Mwingine huyu hapa amekuja amesema kwamba bwana, mbona sijaona kabisa huyo Hamo akae naye makini. Mbona kama John Cena. Kuna mtu hapa ameandika hivyo kwamba mbona huyu dada ni kama John Cena, huyo HARMONIZE akae naye makini, anaweza akachezea viwiko. Kuna mwingine hapa amekuja ameuliza kwamba huyu ndo yule bibia aliyempikia HARMONIZE zile chapati, amekuja kuuliza hivyo.
Moment.
Na huyu amekuja kuuliza hivyo kutokana na kwamba inaonekana huyu ni mfuatiliaji mzuri sana wa page ya HARMONIZE, kwa sababu tunakumbuka kwamba siku ya jana hata hapa Trend TV tulikuletea habari kwamba HARMONIZE alikuwa analalamika kwamba mpenzi wake amempikia chapati ambazo hazieleweki. Sasa watu wamekuja kuuliza ndo huyu aliyepika? Ndo huyu bwana.
Running forever, I'll be there.
Aha, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huyu dada anaweza kutumika kama modo wa kiume katika tamasha la Flash and Flux. Mkikutana kiunoni kwenda juu ana mvuto haswa, yani ni kama mbaba.
And like you, I
Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, tunakufollow ila siku mkiachana tu tunakuunfollow. Sawa? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo, amekuja kumwandikia hivyo katika page yake, na huyu dada amekuja amejibu akacheka sana baada ya kuona kwamba Watanzania wamempa kabisa tahadhari kwamba kwa vile sasa hivi yuko katika mahusiano na HARMONIZE, hivyo basi watamfollow huko Instagram, lakini siku akiachana tu na HARMONIZE kama kawaida wanamunfollow. So hicho ndicho ambacho kimetokea bwana huko mitandaoni mara tu baada ya HARMONIZE kumtangaza mpenzi wake mpya kabisa ambaye ni mtu wa gym, huyu anaitwa Miss Molly.
Sunshine.
Kwa hiyo tutakupa update zaidi kadri tunavyozidi kuzikusanya kuhusiana na binti huyu mpenzi mpya wa Konde Boy, shemeji wa Watanzania. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.